Wakati Zanzibar inapata uhuru kutoka koloni la Kiingereza, Waingereza wametawala Zanzibar. Sasa uhuru umepatikana kutoka koloni la Kiingereza. Palikuwa na Wazanzibari wanawahudumia wale wakoloni. Mkoloni Mwingereza ni bwana, sasa ana watumishi wake. Sasa yule gavana wa Zanzibar anasindikizwa airport kupanda ndege, anaondoka Zanzibar. Sasa ukoloni wa Kiingereza umeondoka. Sasa kapanda ndani ya ndege, huyu babu aliyekuwa boi wake anamuaga kwa kebehi, anamwambia kwa heri ukoloni. Yule mkoloni anapanda ndege, huyu babu anamwambia kwa heri ukoloni. Mkoloni naye anamshika mkono huyu babu wa Kizanzibari, na yeye anamjibu kwa heri uhuru. Kwa heri ukoloni, na mkoloni anamjibu mtu wa Zanzibari kwa heri uhuru. Wakaachana. Sasa huwezi ukanielewa, sasa nianze kutiririka, utaelewa baadaye. Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Zamani palikuwa na a cold war duniani, vita baridi baina ya ubepari wa Marekani na ukomunisti wa Urusi. A cold war wa Amerika na Warusi. Siasa zao ziliathiri ulimwengu. Nchi yoyote ikipata uhuru lazima ieleweke iko magharibi ama iko mashariki. Na hizi nchi mbili zilikuwa zikishindana, moja zikishindana kuchukua makoloni, ile influence yao, wanashindana kuzichukua nchi na kuziweka chini ya siasa zao. Marekani anagombania nchi zimfuate yeye, Urusi naye anagombania baadhi ya nchi zimfate yeye. Kwa hiyo Cold War kulikuwa na vita vya kisiasa, politics. Tanzania inapata uhuru, lazima useme we uko wapi, ama wewe ni mbepari ama wewe ni mjamaa. Ndipo zikaibuka nchi nyingine zikajiita hazifungamani na upande wowote. Moja Tanzania. Tanzania ilikuwa ni katika nchi zilizojiita hazifungamani na upande wowote, lakini ziko nchi za mashariki, ziko nchi za wapi. Palikuwa na mashindano ya kutengeneza silaha nzito. Urusi anatengeneza, Marekani anatengeneza. Palikuwa na mashindano pia ya kuweka vituo vya kijeshi duniani. Mwamerika akiweka kituo cha kijeshi nchi fulani kulinda maslahi yake, Mrusi naye anaweka kituo cha kijeshi mahala fulani kulinda maslahi yake. Hawa wakawa na jumuiya za kujihami magharibi, wakaita NATO. Hawa nao wakawa na jumuiya za mashariki za kujihami, wakaita Warsaw Pact. Sasa dunia ilikuwa ikienda hivyo, NATO, Warsaw Pact. Hawa wana shirika lenye nguvu la ujasusi CIA. Hawa nao wakawa na shirika lenye nguvu la ujasusi KGB.
Kwa hiyo dunia bwana iliishi hivyo. Marekani akisema nampiga fulani, Mrusi anasema hakuna kumpiga. Alafu wakubwa wanazungumza, we bwana unanitilia kauziba, unajua pale ndo ninaposa hakuna kumpiga. Wameenda hivyo, Marekani anafanya mambo yake mpaka Urusi ilipo poromoka, ikawa hakuna tena Warsaw Pact, hakuna tena KGB. Kwa kulikuwa na vita baridi. Vita hii baridi ni vita pia haikuacha kuviponza visiwa vya Zanzibar. Marekani alikuwa amepata fundisho kwa kisiwa cha Cuba. Cuba chini ya Fidel Castro, kutoka Cuba mpaka Marekani kilomita 700 kwa njia ya maji. Ukitizama ramani ya Marekani kuna mkono umeteremka ndani ya bahari, ndipo kunapatikana mji mkubwa wa matanuzi unaitwa Florida. Kutoka Cuba mpaka Florida kilomita 700. Kwa hiyo watu wanakwenda hata kwa mitumbu ya kusoza unakwenda Marekani. Kwa hiyo ni kisiwa kipo karibu sana na Marekani. Castro alipopata tu uhuru wa Cuba, anaapishwa, kesho yuko Urusi kutengeneza ushirikiano na Urusi. Wakati wa Urusi palikuwa pana miamba ya ukomunisti inatisha duniani, mpaka leo majina yao yanakumbukwa, mzee Leonid Brezhnev. Kwa hiyo Urusi ilikwenda Cuba haraka na ikaweka makombola ya masafa marefu kwa wakati huo, yote yameelekea Marekani. Ndiyo maana pamoja na ugomvi wote Marekani hakuthubutu na mpaka leo hakufanikiwa kuvitawala visiwa vya Cuba, kilomita 700 tu, kafanikiwa kote pale subutu. Amefanya conspiracy Fidel Castro, kanusurika mapinduzi nini, mpaka leo Cuba haina history ya kutawaliwa na Marekani, kwa sababu Mrusi alikwenda pale mapema akaweka vifaa vyake. Sina vizuri bwana. Wakati Zanzibar inakaribia kujitawala, Mwingereza anaondoka, Marekani alipata funzo la Cuba. Hakutaka kabisa visiwa vya Zanzibar viwe kama kisiwa cha Cuba. Si tuko wote? Hakutaka. Kwa hiyo wakati Mwingereza akiondoka, tayari watu wa Ulaya, Mwingereza na Marekani, walikwisha fanya mpango mkubwa sana kwamba Mwingereza unaondoka, lakini bado visiwa vya Zanzibar visiwe huru, kwa sababu vikiwa huru, hatari tunayoiona, ukomunisti utakuja kukaa Zanzibar, kisha ukomunisti Zanzibar utatusumbua kama inavyotusumbua Cuba, kwa sababu ndani ya Zanzibar vijana mabarobaro wa Zanzibar wakati huo wasomi walikuwa ni wakomunisti, kina Abdurrahman Mohamed Babu, vijana kina Kasim Hanga, kina Othman Sharifu, wakomunisti watupu, ndo vijana wasomi. Ukiondoka Mwingereza ukaiacha nchi hii ikiwa huru, Babu atawaleta makomunisti na nchi hii ukomunisti, manake Mrusi atakuja. Akija Mrusi Zanzibar, Zanzibar itakuwa kama Cuba. Tuko wote? Hatutaki Zanzibar iwe kama Cuba. Sisi Marekani, ma imperialist, ma capitalist, tunataka kutanua kile ambacho watu wa political science wanasema sphere of influence. Itanuke Afrika, tunataka kuikamata Afrika. Kwa hiyo Zanzibar, wakati Mwingereza anaondoka, Zanzibar haikutakiwa iwe huru, lazima iendelee Zanzibar kuwa koloni. Tangu wakati huo mpaka hivi sasa nazungumza, Zanzibar siyo nchi huru, ni koloni. Lilitoka kwenye koloni la Kiingereza, sasa Zanzibar ni koloni la Tanzania bara. Unanielewa? Na haitakiwi kuwa huru hata dakika hii moja. We nisikilize tu, si mpaka saa 10. Mimi nakwenda polepole. Haitakiwi Zanzibar iwe huru hata dakika hii moja, isije ikaleta maafa iliyoleta Cuba. Sasa Mwingereza anaondoka, Mwingereza anaonekana, si unamuona mtu mweupe, mtu mweupe yule yule, toka toka, tuachie, anaondoka. Sasa Zanzibar tunamwachia nani? Mkoloni anaondoka, hatutaki Zanzibar iwe huru. Sasa Zanzibar tunamwachia nani? Jasusi la CIA, jasusi la CIA. Marekani walilituma jasusi la CIA. CIA walimtuma jasusi wao. Kwanza walimpa mission Kongo ya Lumumba. Zaire au DRC kwa sasa inapata uhuru. Nchi ile ina madini, madini hayasemeki, lakini nchi ile inapata uhuru. Mbelgiji anaondoka, nchi ile tunamwachia nani? Nchi ile ya Zaire DRC hatutaki iwe huru, lakini lazima Mbelgiji aondoke. Nchi ile tunamwachia nani? Waislamu mnisikilize, Tanzania inapata uhuru, hamna namna. Mwingereza anaondoka Tanzania, lakini Tanzania tunamwachia nani? Kenya inapata uhuru, Kenya tunamwachia nani? Wakoloni hawakuondoka, mithali imewaambia ondokeni, tunaondoka, tunamwachia nani? Habari kubwa leo itasemwa hapa. Tunakwenda, we are going na nini. Ukimsoma Sivalon, Kanisa Katoliki na Siasa Tanzania Bara, unaona harakati zote Waislamu wamezishika, wanampeleka puta Mwingereza. Sivalon anakwambia mjadala mkubwa uliokuwako kwa wakoloni na Wakristo, nani tunamwachia Tanzania? Padri Washe anasema hatuwezi kuwaachia Tanzania watu wasiofaa. Nchi hii kweli wakoloni wanaondoka, lakini hawawezi kuachiwa watu wasiofaa wakatawala Tanzania. Lazima tutafute watu wanaofaa wa kutawala Tanzania. Wanaopigania uhuru sasa ambao ni Waislamu hawafai kutawala Tanzania. Lazima tuwaachie watu wanaofaa. Swali ndilo lililokuwa Afrika. Kaburu Afrika ya Kusini anauliza, sawa, ANC ya Mandela imechachamaa, we are going, sisi makaburu. South Africa tunamwachia nani? Hatuondoki tu, unaacha msalagambo nani? Akatumwa jasusi wa CIA kwenda kuhakikisha Zaire inapata uhuru, lakini uhuru ule haushikwi na wakomunist. Akaenda Zaire akafanya kazi yake nzuri.
Mzalendo wa Zaire mwenye uchungu na nchi Patrice Lumumba akauawa. Misheni ikatimia, akauawa. Baada ya kuuawa Lumumba kwa kusalitiwa na wenzake kina Moses Tshombe. Usiseme mafaili yanafunguka sasa. Akauawa Lumumba, akauawa. Imebakia tu niko Mwanza, mtaa gani? Mtaa wa Lumumba. Wewe unamjua Lumumba? Mtaa wa Lumumba kushoto pa. Wewe Lumumba unamjua? Akauawa Patrice Lumumba. Marekani ikawaweka kina Mobutu Sese Seko Kuku. Adam Mohamed mtafuta kwa wakati wake, anajua majina yote mpaka la 18. Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga akawekwa pale. Kazi ya Mobutu ni kuwakaba raia wenzake, wazungu wachukue rasilimali za Zaire. Kawekwa pale, kaa hapa Mobutu. Ndio politics hizi za nchi maskini zinavyoenda. Nani tunamwachia? CIA wamemwacha pale Mobutu. Amna makoloni aliyopata uhuru Afrika, raia wakaachiwa nchi. Kila siku kibaraka wa raia wale ndio atakayeachiwa nchi. Sasa wale wameweka mrija wananyonya, utamu hauja. Anauliza, bana vipi, mbona utamu hauja? Saa mzee unakuja. Ananyonya, yuko kule. Sasa Lisadam bwana, Lisadam Hussein Iraki, wamenyonya, wamenyonya. Sasa utamu ukawa hauji. Bana vipi sasa, tumechoka bana, damu imeisha, sasa mnanyonya maji sana, maji tunanyonya. Sema hamna. Wamemuua Saddam, wamemuua Saddam, wanamuweka mwingine atakayefungua utamu. Ndio vita vinavyokwenda duniani. Sasa Iraki akikaa mtu pale anafungua utamu unaenda. Safi, ongeza kidogo, wananyonya. Ndio vita viko Afghanistan. Hatutoki Afghanistan. Ndivyo vita viko Sudani na Sudani ya Kusini. Japani wana vyakula, Marekani wana vyakula, Sudani ya Kusini wanakufa njaa. Wanakufa njaa, wafungue mafuta. Jamani, mbona mafuta tumefungua, tatizo nini? Hamjui tatizo? Pup, pup, fungua. Tumefungua, mbona mnachota? Nyinyi mmefungua kwa mtu siye mafuta, mmemfungulia Mchina, ndo kosa lenu, tufungulieni sisi. Wanakufa kwa mafuta. Mnanielewa? Tanzania hivyo hivyo, mavita yanakuja haya. Tanzania kuna uranium kusini, mmesikia? Tayari Marekani anajenga barabara ya lami tangu ile Great North Road Marekani anajenga. Kuna uranium kule. Sikwambii migodi wameshajimilikisha. Sasa nyinyi mtamuua Kikwete bana. Mtamuua. Atafanyaje? Kikwete, mbona utamu hauji? Huku kuna People's Power bwana inazibaziba. Kikwete atakwenda The Hague ICC. Unasema mbona Kenya imeingia kupigana na Al-Shabaab? Hivyo nadhani yule mzee Mwai Kibaki kapenda kupeleka wa Kenya Al-Shabaab. Kaitwa mzee, hebu njoo. We mzee, tunakuheshimu. Yale mauaji ya kikabila yale ya uchaguzi yale, hapa kuna Uhuru Kenyatta, si huyu hapa, na we umo, ila wewe hatukugusi. Peleka jeshi Al-Shabaab. Ukipeleka hatukugusi, usipopeleka bwana na wewe The Hague. Mzee anasema haya, nitapeleka operation linda nchi. Si mnanielewa? Utapeleka hata kama upendi.
Sasa imebakia siasa, we cannot surrender to the terrorists. Kumbe bwana, wasipopeleka Raila Odinga The Hague, Mwai Kibaki The Hague, hutaki kwenda. Sasa hivi Marekani inapanga uchaguzi wa Kenya, imweke mtu ambaye akiapishwa utamu utaendelea. Utamu unafanya nini? Uendelee. Anatafuta pulpit. Tanzania ni hivyo hivyo. 2015 anatafutwa mtu ambaye akikaa hata wagusa wakubwa kwenye migodi ya dhahabu, ndiye anayetafutwa. This is the politics of the world zinavyokwenda. Sasa Zanzibar inapata uhuru Zanzibar, lakini nchi tunamwachia nani? Wakati Mwingereza anajitayarisha kuondoka, kulifanyika kikao Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Peleka vizuri eh? Ajenda ya Rais Kenyatta, Obote na Nyerere, jamani, tuna kazi tumepewa. Mwingereza anaondoka Zanzibar, Zanzibar inaachiwa nani? Wakakaa, akaambiwa Kenyatta bwana, walau Kenyatta na watu wa Mombasa utamaduni unalingana na wajua watu wa pwani. Kenyatta akasema lakini mbali. Kikao kikaamua Zanzibar aachiwe Nyerere, Nyerere ndiyo aachiwe Zanzibar. Mipango sasa ya kuingia Zanzibar, wakateuliwa watu wa kuisimamia. Tanzania aliteuliwa Oscar Kambona, Kenya aliteuliwa Tom Mboya, wa Uganda nimemsahau. Hawa watatu watengeneze mpango wa Tanzania kuingia Zanzibar baada ya mkoloni kuondoka. Ndio maana haikuchukua muda mrefu, uhuru unatangazwa na mapinduzi yanatokea. Mmenielewa eh? Wala hukupita mwaka, ilikuwa ni miezi mitatu minne. Mwingereza anaondoka, mapinduzi yanatokea. Mwingereza anaondoka, kwa heri ukoloni. Muda mchache mapinduzi yanatokea, kwa heri uhuru. Simeelewa vizuri bwana? Zanzibar tunamwachia nani? Zanzibar tumwachie Nyerere. Nyerere sasa anafikiri nitaingiaje Zanzibar? Huingii tu, upeleki majeshi, nitaingiaje Zanzibar? Zanzibar wanapata uhuru kutoka kwa Mwingereza. Tutaona vizuri mbele. Muda mchache hawajakaa sawa, yanatokeza mapinduzi ya Zanzibar. Hawa unaowaona kina Karume, Aboud Jumbe, kina nani, hawakupindua Zanzibar, sio wana mapinduzi. Neno zito hili, hawakupindua Zanzibar. Unajua dunia inaendeshwa kwa propaganda. Nyerere alivamia Zanzibar, alivamia Zanzibar, amewaua wa Zanzibar, akawatawala wa Zanzibar. Nyerere. Anuru imeandika, iko hapa inauzwa Anuru. Kijana mmoja ameandika kwa muktasari, injinia wa vurugu za Zanzibar ni Nyerere. Amevamia Zanzibar.
Zanzibar walikwisha tangulia watu wa bara kufanya kazi katika mashamba ya karafuu. Walishaenda wengi wa bara, walikuwa huko wanafanya kazi ya karafuu. Baba yake Karume amekwenda Zanzibar kuchuma karafuu, ni Mnyasa wa Malawi. Hawa wenye majina makubwa wazee wetu kina Hassan Nasoro Moyo wa Baraza la Mapinduzi, watu wa Tanga. Sinaeleka vizuri ba? Wabara wameenda siku nyingi kufanya kazi za karafuu. Askari wale waliompiga na kupindua serikali wameshika bunduki, wameongozwa na John Okello Mganda, kamanda wa kuvamiwa ziwani Bakari Mfaranyaki Mngoni wa Songea. Kila ukimtaja mtu ana nchi yake bara. Wameenda wakafanya mapinduzi. Wakati mapinduzi yanapangwa, walikusanywa Watanzania bara, hasa waliokuwa kwenye mashamba ya mkonge. Aliyepewa kazi hii Oscar Kambona. Oscar Kambona anakusanya manamba wa mashamba ya mkonge. Kituo cha mafunzo ya kijeshi kilikuwa Tanga. Tanga kambi ya mkonge inaitwa Sakura. Wanakusanywa vijana, wanapelekwa Sakura Tanga, wanakwenda pewa mafunzo ya kijeshi, bunduki, mapanga, visu. Watu wa Tanga wanajua. Wakifaulu wanapakiwa kwenye majahazi, wanapelekwa Zanzibar kutoka bara. Serikali ya Tanzania ikaomba silaha kutoka Algeria kwa Rais Ben Bella, ikatumwa meli ya silaha inaitwa Ibn Khaldun, ndo meli inaitwa Ibn Khaldun, ikatumwa kutoka Algeria ikaleta silaha hapa, zikapokewa bandarini, zikapakiwa kwenye magari, zikapelekwa kambi ya Sakula, zikapelekwa Zanzibar. Silaha kutoka bara imeagizwa. Oscar Kambona kazi ile alimpa mtu mmoja simtaji, yeye ndo aliyozipeleka silaha zile Zanzibar. Bara inatayarisha mavamizi ya kuivamia Zanzibar. Mnanielewa eh? John Okello Mganda ni mastermind. Kikosi hiki kitapita huku, kitapita huku, kitapita huku. Wakawepo vijana wazaliwa wa Zanzibar wakaungana na mapinduzi. Wao nao waliungana na mapinduzi kwa sababu walilishwa propaganda, ndio iko mpaka leo, ya Uarabu na Uafrika. Hawa Waafrika, hawa Waarabu wamekufanyeni ninyi watumwa. Mama zenu walikuwa wanavuliwa nguo, wanasimamishwa memsap. Mke wa Mwarabu anataka kuona mtoto anakaaje tumboni. Kwa hiyo mama zenu wa Kiafrika wanapasuliwa wakiwa hai. Kijana wa Kiafrika anasisimka, halafu anamuona Mwarabu mshenzi. The power of propaganda. Kama sisi vijana wa mashule, they are brainwashed, wanamuona Mwarabu mshenzi. Sasa mimi nakupa we project ukafanya, haitaki wewe na elimu ya chuo kikuu. Tafuta kitabu chochote cha historia, chochote kwa maana ya chochote.
Kinachozungumza historia na mambo ya utumwa. Kila picha utakayoiona Mwarabu anamtesa Mwafrika itakuwa ni picha ya kuchora. Watoto wa shule mnanisikia? Chukua kitabu chochote, ukiona kuna picha ya Mwarabu ana madevu anamtia mjeredi Mwafrika kamtwika mizigo, picha ile itakuwa ni ya kuchora. Hautapata picha ya kupigwa photography, hautapata hata hii. Badala yake utapata picha za kupigwa, mzungu anamtesa Mwafrika. Power of propaganda. Lakini picha ipo, unaambiwa hawa ndo uamsho na hivi vitambaa ndio damu waliomwaga ya Wakristu. Hawa ndo uamsho. Kijana huyu anaonesha damu ya Mkristu wa Zanzibar. Gazeti la Nipashe linaandika, kijana anaona gazeti anasema, Hamad, mbona mimi Zanzibar sijafika? Kumbe picha ile magazeti ni maandamano ya wanafunzi wa Ndanda Morogoro. Yule kijana kaandamana Morogoro, askari wamempiga Muislamu, damu zikavuja. Anawaonesha waandishi wa habari, damu hizi ni damu za Muislamu zilizopigwa na askari Morogoro. Power of propaganda imechukuliwa picha ile ikaoneshwa ni uamsho wa Zanzibar, damu ya Mkristo. Ndo nikasema tukutane tuwekane sawa. Mzee Mwinyi ni katika hao hao wa kambi ya Sakula. Kwanza hata ya maridhiano hakuyataka. Sinaweka vizuri kwa. Bara ikavamia Zanzibar. Mwandishi mashuhuri wa Tanzania Mohamed Saidi ameandika haya yote yanafanywa, Nyerere haonekani, ni ngumu kumuona, humuoni Nyerere. Naweka vizuri bwana. Drama yote Nyerere humuone. Mapinduzi yale yakafanyika. Marehemu Karume na wenzake wakapewa nchi. Zanzibar kumefanyika mapinduzi mawili. Nyinyi mnajua moja, yamefanyika mawili. Hili la Nyerere kuvamia Zanzibar ni awamu moja ya kwanza. Sultani kaondoka, kakimbilia Uingereza. Waziri Mkuu Mohamed Shamte kaondoka, Waarabu wameondoka, wameuawa, wakauawa, wakauawa, wakaondoka, Waomani wakaondoka. Sasa nchi ni ya wazalendo wenyewe, kina Abedi Amani Karume na wenzake ndio wenye nchi. Mapinduzi hayakuishia hapo. Karume akaitwa, akaambiwa, bwana, hatari yako wewe haijaisha. Angalieni political game, mchezo wa siasa. Hongera bwana, Waingereza wameondoka, mapinduzi yamefanyika, lakini Karume hujawa salama. Kisiwa chako ni kidogo, askari huna. Na kuambia Karume, ndani ya miezi mitatu baada ya mapinduzi, na wewe unapinduliwa. Wewe Karume hukusoma, ni kuli wa bandarini. Una vijana wasomi wa vyuo vikuu kina Muhammad Abdurrahman Babu, kina Kasim Hanga. Hawa wasomi hawatoridhika kuona Wanatawaliwa na wewe ambaye hujasoma. Hawa bwana watakupa miezi 3 sana mwaka, watakupindua. Mnanisikia vizuri eh? Kama we ndio rais wa nchi na kweli hujasoma, unapokeaje hii? Si ukweli? Si ukweli? Vijana wana madigrii Urusi, wapi, Marekani, wewe hujasoma na timu yako wote hamjasoma. Seif Bakari, kamanda mkuu wa majeshi ya Zanzibar, hata kuandika hajui, kuandika hajui. Tapinduliwa. Karume ikamuingia. Sasa Nyerere, nifanyaje? Dawa hapa bwana ni kuungana mimi na wewe. Mimi nchi kubwa, atakayekutikisa nitamwambia wa shut up. Bwana, utakaa kwenye kiti hiki mpaka ufe. Mzee wetu Karume akaona kweli. Sasa nikawaulize watu wa nyumbani kwangu juu ya wazee, saa haina haja ya kuwauliza, tutawafahamisha. Wakati ya sahihi ya muungano, hati ya muungano, picha zipo leo, Karume, Nyerere wanatia hati za muungano. Moja ya tatizo kubwa la Zanzibar ni hati ya muungano. Iko hati ya muungano, Nyerere na Karume walitia sahihi ya muungano, Zanzibar hawajaiona. Sio watu wadogo, hata Mheshimiwa Aboud Jumbe aliyekuwa rais wa nchi hajaiona hati ya muungano aliyotia sahihi rais wake Karume. Si unanielewa? Bara walioneshwa wachache wachache wa bunge, Zanzibar hawajaiona. Hebu tuanzie hapo, mgogoro wa muungano utaisha. Mwanzo wa kumaliza mgogoro wa muungano ni hati yenye signature za Nyerere na Karume. Hati hiyo haitakiwi kutolewa. Hati hiyo iko wapi? Sio kuwapiga watu mabomu, sio kuwapiga virungu na kuwafunga. Kama ni wa kweli, waonyesheni mkataba wa kwanza wa muungano, hati hii hapa. Sasa watu wanakosa gani kutaka hati waione muungano wao, hati iko wapi?
Wazanzibari tunasema huu muhadhara unakaribia wa 100 huu. Huu muhadhara unakaribia wa 100. Mheshimiwa Ban Ki-moon, tumeenda Zanzibar nzima, kila pahali Wazanzibari hawataki muungano kwa sababu haupo, hautambuliwi hata na Umoja wa Mataifa. Mahakama zote za hapa Tanzania hazina hati ya muungano. Kwa hiyo muungano haupo, Wazanzibari wanataka nchi yao.
Wanatuletea madanguro hapa, wanakuja kujiuza. Hizo ndo faida za muungano hizo, wasizisahau kuzitaja kwa sababu wanapata maslahi yao wao. Halafu nitaka nitoke kidogo nje ya mada, nitaka nizungumze kwanza kwa viongozi wetu. Tunawaomba sasa hivi si muda tena ukaa kitako tukasema sie tunajua kama tunaumia, shefahamu tunabanwa, muungano hatutaki, kila tukisema tunazidi kuumia. Tuambieni nini tufanye? Sie tushajitolea, tena tumejitolea kivitendo, si kimaneno. Tuko tayari kwa lolote, tunachotaka ni nchi yetu. Tushachoka jamani. Tunachotaka ni nini? Ni Zanzibar yetu yenye mamlaka kamili. Hatutaki tena kutawaliwa. Huu si muungano. Kama muungano umevunja sheria wenyewe, kwa sababu wanasheria wapo na watuambie muungano hujavunja sheria, watuoneshe hati ya muungano, hawatuoneshi. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni Zanzibar yetu, muungano hatutaki. Matatizo ya elimu, sijui wanafunzi wanafelishwa, wote ni muungano, ukiondoka yote yataisha. Hatutaki tena muungano. Tuambieni viongozi, tunawaomba, tupo tayari kwa lolote. Si tunataka amani yote, tunataka tuishi vizuri. Shanifahamu, tunataka tuishi vizuri duniani na zaidi ya akhira tunakokwenda. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wetu, nyie tu tunawasikiliza sasa hivi.
Si mnanielewa? Picha zipo, Karume, Nyerere kakaa, Karume yuko huku, wanatia nyuma, wako watu wanashuhudia. Zanzibar palikuwa na mashahidi hawa, wako nyuma ya Karume wanashuhudia rais wao anatia signature. Bahati mbaya ya historia, hawa watu wawili Karume aliwaua, Kasim Hanga na Othman Sharif. Picha ile wako nyuma wanashuhudia, ndio mashahidi wa hati ya muungano. Kama vile kupoteza hati na kupoteza ushahidi, mashahidi peke yake wa Zanzibar wa muungano Karume aliwaua. Mpaka leo watu wanatajiwa Kasim Hanga kapotea mazingira ya kutatanisha, waliuawa. Shahada mseme nchi hii ina mambo makubwa, nyinyi mnabebwa mzobe mzobe, hamyajui. Nani atakwambieni haya? Nani atakwambieni? Sasa ndo hapo sana ustadhi imezidi bwana, una mimi sikashifu. Nani atakwambieni haya? Nyinyi mna ugomvi ama alfata bismillahi kwa sauti au sio kwa sauti, bado mnabishana bismillahi kwenye swala ni dhahiri au batini. Ukisikia msikiti una darsa ukaenda kulisikiliza darsa, ni kuonyesha idhihari ya bismillahi ndiyo sunna na kuificha sio sunna. Mmefahamu eh? Albismillahi maanaha alidhihari fi sala. Sasa dunia sana bebwa unabebwa bebwa. Vurugu inaanzia hapo. Kuna hati ya muungano. Hata leo muulize mtawala anayetetea, mwambie hati ile ya Karume na Nyerere iko wapi? Wazanzibari wanataka waione tu. Siku wakiiona vurugu yote ya muungano imeisha. Na bahati mbaya mashahidi walioshuhudia signature zile waliuawa katika mazingira ya kutatanisha. Mmenielewa eh? Sheikh wa Singida, unanielewa? Tumeona vizuri eh? Baada ya mapinduzi yale, Karume rais wa nchi. Umeelewa vizuri eh? Lakini Karume ana wasomi. Wasomi vijana wamesoma. Nitaeleza mbele, muwe na subira tu. Safari ndefu leo bwana. Ana wasomi, Makere wamesoma, kina Babu, kina nani, wasomi. Nyerere akaona nimefanikiwa hatua moja, mapinduzi yamefanyika, Karume yuko pale. Lakini mimi Nyerere siwezi kumburuza Karume kwa sababu Karume kazungukwa na wasomi. Lolote nitakalosema wasomi watalitia kwenye mizani, watasema hili ndilo, hili silo. Nyerere akasema lazima niwaondoe wasomi Zanzibar, lazima niwaondoe, vinginevyo siwezi kuikaba Zanzibar, siwezi. Zanzibar ina brain, nitaeleza mbele, kuna mambo makubwa Zanzibar. Zanzibar wakati huo ina vijana brain, Hawa watanipa tabu hawa. Kama Nyerere alivyoondoa wasomi katika nchi hii, tukawa wajinga mpaka sasa. Kila msomi nchi hii alipambana na Nyerere, ambaye angempa mawazo nchi ikawa nzuri. Pambana na Nyerere. Umeelewa vizuri eh? Zanzibar wasomi wapo. Siwezi kutawala Zanzibar kama wasomi wako Zanzibar. Karume akapewa fitna. Karume akaingiziwa fitna. Anuru iliandika mada moja, bahati mbaya hatusomi Anuru, iliandika zamani. Wakati wa Afrika, vijana wa Kiafrika weusi waliopigwa propaganda wanawaua Waarabu Zanzibar. Wamewaua Waarabu, wameondoka. Wale wale vijana waliowaua Waarabu baada ya kuondoka na Karume kutawala, ikawa sasa nizamu ya kuuawa wao. Sio, lugha inaeleweka sio? Ikawa nizamu ya wao kuuawa wao. Sasa Zanzibar kukatokea mauaji makubwa sana, waliomo na wasiokuwamo. Ukienda Zanzibar, sehemu yenyewe si Mazizini, lakini ni karibu na Ikulu. Kabla hujafika uko kwenye junction ya kwenda Muslim College pale, kama unakwenda kona za kwenda Mbweni, Chukwani, hujafika uko karibu karibu na mjini, kuna sehemu inaitwa Nguzo Mia. Alhamdulillah, nilifika pale na kweli mia, moja, mbili, tatu, mia ndani ya bahari, zinaanzia juu nguzo mia mpaka ndani ya bahari. Mwandishi anasema hizi ndizo ngazi, sio nguzo, ngazi. Hizi ndizo ngazi mia. Hizi ndizo ngazi mia ambazo Wazanzibari wengi waliteremka kuyaendea mauti yao. Ngazi mia Wazanzibari, ukiteremka bwana, inna lillahi, wengi wameuawa, meua sana. Anaenda Zanzibar bwana, waulize wenyeji wampeleke, na mahala palivyokaa pameachwa, ni katikati ya mji. Maiki sio nzuri, ni katikati ya mji, lakini ni mahala kama vile pameachwa historia. Lakini asili ya ngazi mia ni mabaniani wanachomea mauti wao. Kule kuna manyumba hawa mabaniani wanachoma mauti wao pale, watu wengi wameuawa. Kwa hiyo kukafanyika mapinduzi ya pili ya kuwaua wana mapinduzi. Lakini Nyerere hakuishia hapo kwamba nitapata tabu na wasomi kuitawala Zanzibar. Aa, wako mashehe wana msimamo. Nyerere akawaua na mashehe walionusurika, walikimbia, wamefia nchi za mbali. Abdalla Saleh Farsy, kadhi wa Zanzibar, alikimbia akawa kadhi wa Kenya, akaondoka akaenda fia Oman. Alhabibi Sumait amekwenda fia Komoro. Mashehe wakakimbia. Zanzibar badala ya kuwa Madinatul Ilmu ikashuka sasa ikawa haina mashehe. Si mmeelewa vizuri eh? Kasim Hanga, kina Othman Sharif, Brain of Zanzibar, waliuawa. Zanzibar ikabakia na viongozi wajinga.
Viongozi wa hafidhina ndio hawa walioko mpaka leo Zanzibar, viongozi wasiojitambua, viongozi wenye maslahi binafsi na uchu wa madaraka, wanawatesa wenzao wa Zanzibar mpaka sasa. Kama ambavyo Nyerere amekufa, mtanuia radhi bana, katuachia BAKWATA. Kama mpo mtanisame, ndo historia. Katuachia BAKWATA. Piga ua, shughulika utakaposhughulika. BAKWATA haingii mwenye vision hata huyu, haingii mwenye akili hata huyu. Sheikh Abdalla utanuia radhi, lakini wewe sio BAKWATA. Piga ua, BAKWATA haingii mwenye akili hata huyu, mwenye vision hata huyu. Ndudude limepangwa hivyo. Mufti wetu akijifaragua sana kwa kusukumwa, ataandika maandiko kama haya. Baada ya hapo yupo yupo tu mufti, eh? Saa ngapi? Kwani saa ngapi? Hao ndo wanatakiwa wakuongozeni ninyi. Hawana vision, hawawezi kufikiri, hawana mipango ya kunusuru Waislamu. Sio bahati mbaya, ndiyo legacy ya Nyerere. Urithi aloacha Nyerere kwa Waislamu ni kuwaachia BAKWATA. Amekufa miaka 10 na tunateswa na mzimu wa Nyerere. Nchi hii inateswa na mzimu wa Nyerere, na bado watateswa miaka mingine 50. Nyerere amekufa. Sasa usione mbona misikiti yote maimamu hawaeleweki, imepangwa. Peleka imamu mwenye akili hakai. Hakai bwana. Msikiti wa Bondeni Arusha ulikuwa na maimamu wenye akili. Mrema alikwenda Waswaga msikiti ule akawapa BAKWATA. Kwa nini hapa Thakibu, hapa tulipo, kwa nini serikali wanashughulika na hapa? Hapa tulipo, kwa nini usalama wa taifa, nguvu za dola zinashughulika na Thakibu? Si misikiti mingi? Kwa nini kule ile misikiti bwana ipo ya kusalia, haina zaidi ya sio tishio. Hapa panapoamsha akili za Waislamu, hapa tusipaache. Ndio leo Thakibu askari wamevamia, kesho kesi isioeleweka, kesho kutwa sijui nini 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 hapa. Sinaeleweka vizuri bwana? Misikiti mingi ipo, mbona hawaendi? It's a legacy. Hapatakiwi watu wakawa na akili wanaojitambua. Fyekwa wanasiasa, fyekwa mashekhe. Zanzibar ikaongozwa na watu kama wanajitambua, hawako tayari kuacha maslahi binafsi kwa sababu ya umma. Hawako tayari, wako tayari kuua umma wao kwa maslahi yao. Si, tunakwenda vizuri wote? Basi sasa imeenda miaka yote hii ya Zanzibar na nini. Zanzibar sasa iko kwenye apex. Yaani Wazanzibari sasa wamejitambua. Wana shida tu ya viongozi wao. Lakini Wazanzibari mpaka wanyaka hawa wa kijiweni wamejitambua, sisi sio huru, sisi ni koloni la Tanzania bara. Sasa juhudi hizi zinazoanza sio za kidini, sio za uamsho. Wewe uko huku ndio utajua za uamsho. Sisi tulikuwa Zanzibar mwaka jana tu juzi, hizi sio za uamsho, hizi ni za Wazanzibari wanatafuta uhuru wao uliopotea kwenye muungano.
It is a freedom struggle. Mmenisikia vizuri eh? A freedom struggle. Wanasalitiwa. Wanasalitiwa na viongozi wao. Sasa kuna mambo bara na visiwani yana majina tofauti, lakini ni mambo yale yale. Wewe unakuwa confused na majina tu. Futari ile ile ya miogo, viazi umeiponda na karanga, ikiwa sio mwezi wa Ramadhani inaitwa mchanato. Ile ile ikiwa mwezi wa Ramadhani inaitwa futari, lakini ni ile ile. Ni ile ile. Kila watu wamepewa jina kulingana na mazingira yao na namna ambavyo jina hilo wakipewa ndiyo akili yao itakapozugwa zaidi. Tatizo kubwa la Tanzania bara kwetu ni mfumo Kristo. Huku mfumo Kristo bara, mfumo Kristo, mfumo Kristo. Umesikika sasa, umeeleweka. Juzi nilikuwa namsikia Mkristo mmoja kapandwa na Roho Mtakatifu Star TV anasema Zanzibar wamechoma makanisa, halafu siku hizi wana msemo wao uleza mfumo Kristo. Naye kaujua eh? Mfumo Kristo. Tanzania ukitaka kujiweka kwenye mazingira ya hatari, zungumza mfumo Kristo. Wewe ukitaka kuweka mazingira ya hatari kabisa, zungumza mfumo Kristo katika nchi. Mzee wetu Mzee Suleiman Takadir, Suleiman Takadir, mtu wa kwanza mwaka 1958 kuzungumza mfumo Kristo. 58, miaka mitatu Tanzania inakwenda kupata uhuru. Anamnyoshea fimbo yake Nyerere, anamwambia wewe, fimbo na macho, wewe utaleta mfumo Kristo katika nchi. Suleiman Takadiri akamfika, akafukuzwa tano. Waislamu wenzake walimtenga, hata salamu alaikum ya Kiislamu hawakumpa. Badala ya kumwita Suleiman Takadir, jina wakambadilisha Suleiman Mtakadini. Waislamu, sisi Waislamu, walivyomtenga kijamii, Suleiman Takadiri amelala kitandani, yuko katika sakratul maut. Aliwaita maswahiba zake akasema, mmenitenga, mimi nakufa sasa, lakini mtanikumbuka, mtanikumbuka. Masaa matatu walipata habari Suleiman Takadiri amefariki. Waislamu waligoma kwenda kumzika. Aliyeongoza kampeni ya kugoma msaliti wa tano mdini, marehemu Mzee Rajabu Diwani, kamanda wa vijana watano. Watoto someni historia, Waislamu someni historia. Nyerere akaitisha mkutano wa tano. Nyerere ndo alowaruhusu, nendeni mkamzike ndugu yenu. Waislamu kumzika Muislamu mwenzao waliruhusiwa na Mkatoliki.
Tulifikishwa mahala pagumu sana. Suleiman Takadiri akazikwa, kaburi lake Dar es Salaam bwana, si hatuijui, lakini njia panda ile ya kwenda Buguruni inapita Dar es Salaam pale Bomani, Karume hapa inaenda Chang'ombe, Chang'ombe, sawa sawa, eh? Kuna makaburi kulia pale lipo kaburi la Suleiman Takadiri, amelala hapo, amekufa kwa kinyongo cha kutengwa na ndugu zake Waislamu kwa sababu ya Mkatoliki. Kosa alitaja mfumo Kristo. Hassan bin Amir, mufti wa kwanza huyu wa Tanzania, mkutano wa kwanza wa Waislamu wa East African Muslim Welfare Society mwaka 1962. Hassan bin Amir ameitisha mkutano wa taifa zima. Waislamu hawana matumaini kama serikali ya Nyerere itawaletea maendeleo. Wameitana wenyewe wapange mipango ya maendeleo mwaka 62, mkutano wa kwanza baada ya uhuru. Mfumo Kristo ukazungumzwa kwenye kikao hicho. Hassan bin Amir yakamkuta, alifukuzwa Tanzania akarudishwa kwao Zanzibar, amewekwa kizuizini mpaka akafa Zanzibar. Chifu Abdalla Saidi Fundikira mwaka 68. 68 East African Muslim Welfare Society inakufa, inazaliwa BAKWATA. Fundikira akafukuzwa nyadhifa zote. Alikuwa waziri wa kwanza wa sheria baada ya Mkoloni, timuliwa, timuliwa kwenye chama. Aligusa mfumo Kristo. Kigoma Ali Malima 95, 1995 akagusa mfumo Kristo kuhusiana na elimu, wakati waziri wa elimu, yakamkuta kugusa mfumo Kristo. Kipenzi cha Nyerere Bititi Mohamed mwaka 72 naye akagusa mfumo Kristo, akatiwa kizuizini. Kila aliyegusa mfumo Kristo alitiwa kizuizini. Sikwambii kina marehemu Tewa Saidi Tewa. Pana siri gani kwenye mfumo Kristo? Ukiugusa unakwenda na maji. Lile lile linalowatafuna Watanzania bara la mfumo Kristo ndilo lile lile linawatafuna watu wa visiwani kwa jina la muungano. Kule ni muungano. Muungano hauna tatizo huku. Huku tatizo ni mfumo Kristo. Ni mtu yule yule, huku anajiita mfumo Kristo, kule ni muungano. Muungano. Tatizo kubwa la Zanzibar ni muungano. Huku kila aliyegusa mfumo Kristo yalimpata. Kule Zanzibar kila anayegusa muungano yanampata. Walianza na muasisi mwenyewe Abedi Amani Karume. Karume ndiyo mtu wa kwanza wa Zanzibar kukataa muungano. Alianza kwenye hotuba za Zanzibar na kuambieni Wazanzibari, muungano kama koti, msiwe na wasiwasi, likikubana unalivunja, unalivua. Nyerere akaanza kupata signs, kasema hivyo sasa.
Katumwa mjumbe kwenda kwa Karume kumpelekea maneno ya kifidhuli. Nyerere kamtuma mjumbe, amekwenda Zanzibar. Bwana, nimetumwa na Nyerere, wewe hivi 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 hivi. Mjumbe akapewa majibu, nimesikia, mwambie Nyerere nimesikia, lakini mwambie amri yake yeye inaishia Chumbe. Chumbe ndo mwisho, huku ni mimi. Kamwambie bwana, anasema yeye huko ni yeye. Sasa marehemu Karume sasa amejitayarisha, viongozi waandamizi wa Zanzibar amewaambia warudi nyumbani, wamerudi. Anawaambia visiwani kunatokea jambo kubwa sana, kubwa. Sasa watu wamekaa tension kuona nini kinatokea. Kubwa lililotokea sio Karume kuuawa. Hili ndo alituambia tukae standby, alijua atauawa, maana waliambiwa jambo kubwa linatokea. Karume anasema njooni. Mkubwa mmoja anamuaga, ana kazi Dar es Salaam, anasema usiende, jambo kubwa linatokea Zanzibar. Jambo kubwa lenyewe Karume akauawa. Kumbe jambo kubwa Karume alikuwa anatarajia kulihutubia taifa, na ndani ya kulihutubia ni kutamka rasmi tumevunja muungano. Karume akauawa kabla hajatamka kuvunja muungano. Akashika Aboud Jumbe. Aboud Jumbe kila akikaa Zanzibar hasikii raha, hasikii raha. Koti la muungano linambana, hata hewa ile ya feni haiingii, hapumui. Akagundua yeye sio rais wa Zanzibar. Sura ya nje, macho ya nje, kwa mamolimoli yale na maeskoti na mizinga 21 na gwaride, nyie wote mnaona Jumbe rais wa Zanzibar, lakini Jumbe mwenyewe akiwa ofisini anajiona yeye kibaraka wa Nyerere, sio rais wa Zanzibar, hana amri. Nitakuja mpaka kwa Shein. Hana amri. Akachukua karatasi, kuna mkutano wa chama Dodoma, atapeleka malalamiko yake. Kaandika malalamiko yote atayawasilisha kwenye chama, sio ya kuvunja muungano, lakini ya kurekebisha muungano. Yako mambo hayaendi sawa, akayaorodhesha yote. Tafuta kitabu chake kinaitwa The Partnership, 30 Turbulent Years. Aboud Jumbe, Partnership. Umeelewa vizuri? Rais wa nchi yuko ofisini sasa, anaandaa makabrasha ya kwenda Dodoma. Mkutano wa chama, halmashauri kuu ya chama, chama kinashika hatamu, lazima mambo haya chama ijadili. Sasa anatayarisha makabrasha ya kwenda nayo Dodoma. Amechukua barua zake anaweka kwenye briefcase. Sasa anatafuta ile karatasi yake ya kero za muungano, haionekani. Tafuta, haionekani. Fungu wa draw, haionekani. Hakuiona abadan, hakuiona. Akasema basi midhali yamo kichwani, takwenda yaeleza kutoka kwenye kichwa. Anaingia Dodoma kwenye mkutano, karatasi ile ile aliyoisaini yeye ya kero za muungano iko mezani kwa Nyerere na mkononi mwake. Nyerere aliipataje?
Mnayajua haya? Mnayajua? Asubirini, subira, saa 10. Iko kwa Nyerere ameikamata. Sasa Aboud Jumbe hajui imeibiwa saa ngapi kumfikia Nyerere. Ndo yale nakwambia, umekaa ofisini we sio rais wa nchi. Yuko rais anakutazama mpaka wewe. Ajenda za kikao zikabadilika. Mwaka 1984 halmashauri kuu ya CCM Dodoma ilikuwa ina ajenda ya Aboud Jumbe tu. Imesomwa, imesomwa, imesomwa. Mheshimiwa, haya ndo umeyaandika? Jumbe anasema ndio nimeyaandika. Wajumbe mmemsikia? Toka nje tukujadili. Rais wa nchi anatoka nje. Ni rais wa nchi huyu. Jumbe akatoka. Katoka kawekwa mahala. Mzee Jumbe anapojua zaidi, kawekwa mahala. Hali imebadilika. Alikuja kwa matolitoli, ng'o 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 ng'o. Trafiki wanasimamisha magari, mkubwa anapita. Sasa kawekwa mahala, anasubiri hatima yake. Subiri hapo, tunajadili. Kaja Mwinyi, kakaa kidogo Zanzibar, akawa rais wa Muungano. Nafasi yake Idris Abdul Wakil, si ndio eh? Idris Abdul Wakil kakaa pale. Sasa vijana, sio yeye, vijana wasomi wa Zanzibar, vijana wasomi wa Zanzibar kina Seif Sharifu Hamadi wanamwambia rais wao, sasa rais, mbona kama sisi koloni vile la bara? Rais Abdul Wakili ana vijana wanachechamaa, mbona hii nchi haieleweki? Ni amri kutoka bara, amri kutoka bara. Tutaziona, ndo nimesogea kuona tatizo la amri kutoka bara nini. Ukaitishwa mkutano halmashauri kuu Dodoma. Ni Dodoma. Zanzibar inakochinjiwa wapi? Dodoma. Vijana wanaye, twendeni Dodoma. Kitokeo cha Dodoma, Seif Sharifu Hamadi, Hamadi Rashidi, marehemu mzee wetu Shabani Mloo, nini, wakafukuzwa CCM. Fukuzwa CCM. Ehe. Kwa nini wamefukuzwa? Wamegusa muungano. Fukuzwa. Huku bara, bara sasa sio Muunguja, huku bara akazuka nako mtu mmoja Njelu Kasaka. Kasaka naye kila akiona muungano ulivyokaa anaona mchele mchele vile, ile picha haoni clear, mchele mchele. Akapeleka muswada bungeni na genge lake akaita G55, linauliza serikali ya Tanganyika ilifia wapi? Huyu ni mbara sasa, Njelu Kasaka. Naye bwana alivyouliza hivyo akarudishwa kijijini kwao, sijui Makete, Iringa Iringa huko wapi, Lupasu, Chunya. Alienda fungiwa kijijini mpaka afe. Kosa la kumfungia mtu kijijini hamna kutoka, kagusa muungano. Tunakwenda wote sasa. Wazanzibari bwana wakawa wapole. Zilipoingia fununu za katiba mpya, Wakasema tutatoa maoni kwenye katiba mpya. Sheria ya muswada ya mabadiliko ya katiba inasema hivi, marufuku kujadili muungano. Sasa hebu wenye akili tu, kuna nini kwenye muungano? Ndio swali, kuna nini? Kuna nini kwenye muungano? Kuna nini? Mbona kila anayegusa anapata? Tulidhani sasa tume mzee Warioba tutamweleza serikali tatu moja, sheria inasema. Yaani we kwa Warioba ukisema mimi maoni yangu muungano, kaa chini, kaa chini, na unaweza ukapigwa miezi 6 jela. Waislamu, kuna nini kwenye muungano? Hatufiki saa 10. Kuna nini kwenye muungano? Na hiki ndicho kitaleta mapambano kwa muda mrefu sana. Kwenye Anuru hii Profesa Sharifu anasema kiini kijulikane. Tatizo wa kufika kwenye kiini. Hawa wote kina Sharifu wanajua, sio Sharifu huyu Maalim Seif. Kuna mwanazuoni Zanzibar anaitwa Profesa Sharifu, habari zake ziko kwenye Anuru hii. Bwana, wote tunajua tunaliwa na paka, sisi si panya. Paka bwana atatumaliza, na azimio ni kumfunga kengele. Sasa tulipofika, nani amfunge kengele? Kuna nini? Serikali isiwafunge watu. Haya tunayozungumza ndiyo ushahidi. Sasa nyinyi naona mnatikisa sasa kweli eh? Yaani sasa ndio inazibuka kweli eh? Karume kweli walifukuzwa hawa eh? Sasa inazibuka. Sasa sio tu unakamata mtu unapiga. Kuna nini kwenye muungano kinachofichwa kinagharimu maisha ya watu? Hakisemwi. Kinachosemwa makanisa, na wanaosema makanisa wanaotetea muungano uwepo na wanaonesha watafia muungano kuwepo ni Wakristo. Kwa nini Wakristo? Hamna Muislamu anashabikia muungano, labda atakuwa kiongozi wa Zanzibar, wale watu wa Zanzibara wanaongoza Zanzibar, lakini Muislamu shewa hashabiki. Ni Mokiwa, Polycarp Pengo, Malasusa, Mkristo wa Kirumba. Kwa nini Mkristo anashabikia muungano? Kuna siri gani? Sasa kamata kalamu vizuri, naanza kuzifichua siri. Ila mjue na mimi naenda na maji hivyo. Mjue na mimi naenda na maji hivyo. Moja, siri ya kwanza, muungano ndiyo nyenzo peke yake ya mfumo Kristo unaotawala bara pia uweze kutawala Zanzibar. Wakati bara tunatawaliwa na mfumo Kristo, Zanzibar wanatawaliwa na mfumo Kristo kupitia muungano. Pamekaa sawa hapo eh? Mwaka jana niko viwanja vya Ole Kianga Pemba, nazungumza mfumo Kristo Pemba, Ole Kianga Pemba. Naeleka vizuri eh? Tarehe 2 mwezi wa 9 2011 niko Ole Kianga Field Force ndio waona ile ndovu ziko pale, mambo magwanda yale. Pemba Ole Kianga ni uwanja wa Tablighi Markaz. Zanzibar wako kwenye confusion. Si kesho yake Jumamosi, muhadhara mfumo Kristo, ananambia mzee mmoja wa Kipemba, anasema lakini shehe, baadaye nikaambiwa ni askari alikuja sasa, lakini shehe, hapa unazungumza mfumo Kristo, kule bara sawa, maana Wakristo wameshika hatamu za uongozi, wameshika sijui nini, kina Petro kina Josefu, sawa. Kule ukiongea mfumo Kristo kule inaeleweka. Mimi kinachonichanganya wewe mfumo Kristo kuongea Zanzibar, kuongea Pemba. Hapa Pemba Mkristo yuko wapi hapa? Mkuu wa mkoa Muislamu Ibn Ami. Hapa mkubwa wa polisi Muislamu Shehe Makame kwa Ongwachani pale Muislamu. Hata mkuu wa shule wa skuli yetu kule wanaita skuli. Sasa hapa kiongozi Mkristo mwenye kuleta mfumo Kristo Zanzibar yuko wapi? Sisi tuna mkubwa wetu hapa wa kilimo Hamisi Usi Makame, kijana wetu wa Kinyasini. Make Mzanzibari haoni vipi mfumo Kristo unatawala Zanzibar na hali wakubwa wote wa Zanzibar ni Waislamu. Unaielewa hiyo eh? Sisi hapa wote twaishi majamaa hapa, swala ikinadiwa hapa wote twaswali, hata huyu kamanda wa polisi naye aswali hapa hapa. Kweli Zanzibar ndiko mahala msikitini unaweza ukaswali na OCD, ukaswali na RPC. Siku moja naongea Ngwachani, Chambani. Chambani ni mkoani Pemba, Chambani. Shehe anacheka, nimemgusa kidogo. Msikiti mmoja wameniita pale Chambani, nazungumza msikitini mambo haya ya politics. Unaona ba? Kule maisha yao, mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, OCD, mko nao msikitini. Nimezungumza, nimemaliza maswali, nikaulizwa swali kubwa nilosema, sisi huku tunatawaliwa na mfumo Kristo. Kijana mmoja ikampa tabu kidogo bara huku mfumo Kristo na nini, akanambia toa ushahidi, toa ushahidi. Nikasema mnivumilie, subira, nina pointi 15 sasa mnivumilie. Mwenyeji wangu aliniambia mpe ushahidi, nikaelewa huyu aloniuliza sio mtu wa kawaida sana. Akasi nimeelewa bana, nimeulizwa na nani? Nikaanza moja, nafika nne, anasema bas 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 bas, bado 11. Sa bas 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 bas. Nikadhani ameisha. Dakika mbili tatu, OCD kaingia na maaskari, unahitajika kituoni. Sasa Wapemba wamezizoea zile vurugu za tangu uchaguzi. Nikawaambia nyinyi nifateni tu, acha niende, si nimeitwa kituoni, acha niende, mimi nawaweza hawa. Moja mbili mpaka kituoni.
Hello, nikamwambia ndio nimesema. Nimesema haya ndio nimesema. Ehe, hebu tupe ushahidi. Nikaanza. Akanambia sasa bwana sikiliza, kweli ushahidi mzito, lakini huu kusema hadharani ni hatari hapa. Tumetoka kwenye vita hapa, sasa vita vimeisha, usiseme hadharani. Kaambia basi sisemi hadharani. Lakini mimi hadhara nimemaliza, message imefika. Watu wa Tanzania hawajui nchi hii inakwenda vipi, na watu wasiojua kabisa kabisa ni Waislamu. Inatisha, mimi inanitisha. Na bahati mbaya mahala pa kuwaambia hamna. Ibadhi hawataki haya, siasa kali haya. BAKWATA hawataki haya. Haya siasa kali, haya ni ya thakibu haya. Na bado kimwita mtu thakibu, sasa pale bwana labda ukae mlangoni. Maana wakati wote utaambiwa ya kukatia hapa, ingia kwenye kalandinga. Sawa, ni sisi. Wengine wana raha, wanawaumini, wanawahutubia Ijumaa, wanawahutubia ikhtilafu. Shindiliwa maikhtilafu ya ndevu, suruali, maikhtilafu. Hatari yao ya serikali yao hawaambiwi. Hamna mara wanaelezwa, misikiti imefungwa. Sasa utakufa tu. Utakufa. Mwaka mmoja tuliomba muhadhara Rishadi, msikiti wa Rishadi. Sheikh Rajab atanisame kidogo. Imamu wa Rishadi akasimama akasema, hapa hakuna muhadhara hapa. Lot, na uzee huu tuende jela. Mimi na uzee huu siwezi kwenda jela hapa, muhadhara hamna hapa. Hatukufanya muhadhara pale. Lakini muhadhara umezuiwa leo, kishindo kesho. Kesho kutwa imamu akaenda kulala Butimba. Aligombana na jirani yake, akapelekwa Butimba. Sasa amerudi, nikawa wa kwanza kumwamkia. Shehe, uzee uendi Butimba, imekuwaje? Anasema kafiri wa nyumba ya pili. Shehe Abdallah, wallahi mtakwenda Butimba. Mtakwenda kwa dini ama mtakwenda kwa namna nyingine? Mtakwenda Butimba. Sasa vema uende Butimba kwa dini, utakuwa kidogo mle jela unachangamka kwa dini. Zanzibar anaona Ibn Ami wote Ibn Ami. Sasa ukimwambia Zanzibar kuna mfumo Kristo haelewi. Naona bwana. Haelewi. Lakini Zanzibar kama sisi wanatawaliwa na mfumo Kristo. Mfumo Kristo unatawala Zanzibar kupitia muungano. Kwa hiyo kila unapozungumza kuvunja muungano yanakupata. Yanakupata kwa sababu wewe mdomoni unasema kuvunja muungano. Wenzako kinachoingia masikioni kuvunja nguvu za Ukristo Zanzibar. Si pameeleweka hapo? Kila ukigusa muungano sasa manake unataka kuondoa nguvu Za kanisa kutawala Zanzibar. Hakuna atakayevumiliwa. Karume hakujua lililombana sio muungano, ni kanisa, akaligusa akafa. Aboud Jumbe naye akaligusa akapata. Kina Sheikh Sharifu Hamadi wakagusa wakapata. Njelu Kasaka wa bara akagusa. Wasichokijua, ukigusa muungano maana yake unavunja nguvu za kanisa, unavunja mfumo Kristo kutawala Zanzibar. Sasa hawatokubali, watakufa na wewe. Atakufa na wewe. Katika mihadhara ya mfumo Kristo hamna muhadhara mgumu kupita yote katika nchi hii kama muhadhara wa uwanja wa Lumumba Unguja tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka jana 2011. Ulikuwa muhadhara mgumu kabisa. Unaziona zile nguvu za dola zinasubiri umalize zikunyake. Lakini alikuja bosi mmoja na kafimbo kake akasema, usingetoa ushahidi mzito kama huu tungeondoka na wewe. Wale wanatawaliwa na mfumo Kristo. Mfumo Kristo unaotawala bara ndio mfumo Kristo unaotawala Zanzibar. Sasa mfumo Kristo unaotawala Zanzibar, hawa kina Ibn Ami wanaotawala ndio vibaraka wa mfumo Kristo Zanzibar. Ndio maana mtu wa maana hapewi nchi ile kutawala. Mwenye uchungu na Zanzibar hapewi nchi ile kutawala. Kila anayepewa Zanzibar kutawala na uongozi mzima, wote ni vibaraka wa mfumo Kristo, wanatawala kwa niaba ya mfumo Kristo unaotawala Tanzania bara. Si inaeleweka? Kwa hiyo wanachokataa Wazanzibari ni muungano unaowafanya wao kuwa ni koloni la Tanzania bara, ndicho hawataki. Sasa mfumo Kristo Zanzibar umewafikisha wapi? Hiyo ni siri moja, ndo tutaiona leo. Ziko nyingi, nasema leo moja tu. Hapa sasa ni matawi ya hiyo siri moja. Mfumo Kristo umetawala Zanzibar, una matawi yake. Ndo naanza hilo. Kama uliandika moja, sasa hili tawi ni A. A. Si inaeleweka eh? Sio taifa. Nilisema hilo ye. Waunguja wale Wazanzibari bana, masikio alisimama hivi. Kulikuwa na afande mmoja kanipa mgongo, akageuka akanitazama. Alivyonitazama nikarudia mara ya pili with a confidence. Anisikie vizuri. Kisha yeye aje aseme mimi muongo, Zanzibar ni nchi. Zanzibar sio nchi. Zanzibar sio dola. Zanzibar ilipokuwa nchi, Zanzibar ilipokuwa dola, Baraza la Umoja wa Mataifa lilikuwa lina kibao kimeandikwa Zanzibar, na pale nyuma ya kibao kuna Mzanzibari amekaa, balozi wa Zanzibar, Baraza la Kudumu la Umoja wa Mataifa. Kile kibao leo hakipo. Hakipo kwa sababu Zanzibar sio serikali, sio dola tena. Mnaelewa eh? Mnanielewa eh? Sio dola. Ukichukua kitabu cha Harith Ghassany Ukurasa 464 unaiona picha ya Zanzibar ikiwa dola ina balozi wake. Zanzibar haina balozi leo Umoja wa Mataifa. Sawa sawa, eh? Sio dola, sio serikali. Zanzibar sio taifa. Muungano umefanya Zanzibar lisiwe taifa. Haya sisemi mimi. Salmin Amour Komando, rais mstaafu wa Zanzibar, aliwatia kizuizini wafuasi wa CUF akawabambikizia kesi ya uhaini. Mnakumbuka eh? Walikaa kizuizini, walikuwa na kesi ya uhaini. Walikuja ondolewa na jaji. Jaji aliwaondoa. Jaji alipowaondoa, fungua. Jaji alipowaondoa amewafutia kesi ya uhaini. Kwenye hukumu ile jaji alisemaje? Nani anakumbuka? Jaji wa mahakama kuu alisema Zanzibar hakuwezi kuwako kesi ya uhaini kwa sababu Zanzibar sio nchi. Apeleka mahakamani sasa. Huyo ni jaji, sio nchi. Funga kazi rais wetu, nani, waziri mkuu wetu Mizengo Pinda. Mizengo Pinda bungeni alisema wazi, maswali ya papo kwa papo, Zanzibar sio nchi. Sasa hebu jiulize kiakili sasa, kama Zanzibar sio nchi, Zanzibar sio serikali, Ali Mohamed Shein ni nani? Sio kibaraka, mkuu wa mkoa. Yaani ndio ukweli, mkuu wa mkoa. Sasa akija hapa pakawa na matolitoli, daladala zikasimama kushoto, ye ndo mjinga, yeye Shein ndo anadanganywa. Mnanielewa vizuri eh? Mambo mazito haya. Haya magazeti hawaandiki, hawasemi. Sawa, Shein ni Bunaami, Muislamu mwenzako, ndio rais wa Zanzibar, lakini kwa uhalisia sio rais, regional commissioner huyu. Zanzibar sio serikali, sio dola. Kisheria Kiingereza, Zanzibar is not a sovereignty state, if you can say in English, not a sovereignty state. Mmenielewa eh? Komando Salmin Amour alipeleka Zanzibar OIC, ikajiunga na OIC. We twende Dodoma. Ni Dodoma. Akapelekwa Dodoma Komando Salmin Amour. Kutoka Dodoma akaichomoa OIC, akaitoa. Unapelekaje OIC? Nyi sio nchi. Sisi bara ndo tutapeleka OIC. Sisi ndio serikali, sio nyewe kalbu. Wazanzibari wamelielewa hili, wamelielewa, hawalitaki. Sasa wao ukiwapiga mabomu, ukawapiga mijeredi, hili wamelielewa, hawalitaki. Wanataka rais wao awe rais wa nchi, asiwe regional commissioner. Wamelielewa hili, whether wamelielewa kupitia CUF ama Uamsho. Uamsho hawakutangaza dini, wamelielewa hili, rais wao regional commissioner hawataki. Sio kuchoma kanisa. B.
Mfumo Kristo namba moja. Mengine tutaitana siku nyingine, hatumalizi silaha zote. Tunasubiri adui naye atoe tuone tuzidishe. B, Zanzibar imepoteza nguvu zake za kisiasa, haina nguvu tena za kisiasa. Wazanzibari wanakaa kwao Zanzibar, vinakaa vikao vya chama, vikao vya chama vinakaa Zanzibar. Wazanzibari wote wanakubaliana rais wetu ni huyu, rais wetu ni huyu. Huu uchaguzi wa Karume mtoto, Karume alikuwa nyuma kabisa. Wa kwanza alikuwa Mohamed Gharib Bilali, kwamba sisi Wazanzibari chaguo la rais wetu ni Mohamed Gharib Bilali, number one. Wazanzibari wakimaliza, wamemaliza, wanapeleka Dodoma. Dodoma wanasema hapana, rais nyi tunayekupeni ni Karume. Karume wa nne, Dodoma akawa wa kwanza. Kwa Zanzibari Gharib Bilali wa kwanza, Dodoma akatupa kwenye kapu. Wazanzibari wanachaguliwa rais, nani awe rais wao, nani asiwe rais wao. Wanachaguliwa rais Dodoma. Uongo kweli? Hawana tena nguvu ya kisiasa. Rais wa Zanzibar akija Dar es Salaam ni mjumbe wa baraza la mawaziri. Yaani Sheni akienda Dar, wakiitwa na rais, yeye anakaa na Bernard Membe, anakaa na kina Magufuli, ndo wenzake. Ila akitoka mnadanganywa. Wa, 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 wa. Kumbe mle ndani alikuwa na, yani yuko sawa na kina Magufuli hawa. Wamepoteza nguvu za kisiasa. Rais wa nchi anapeleka nchi yake OIC, anaambiwa toa, anatoa OIC bila ng'oo, hafanyi ng'oo, anatoa nchi OIC. Tumeelewana vizuri eh? Shein hawezi kufanya mkataba wowote wa kimataifa. Shein akienda nchi za nje kama Zanzibar, mikataba ya kiuchumi na nini ya Zanzibar hawezi kutia sahihi huko, itabidi arudi amnong'oneze rais wa muungano. Sasa rais wa muungano akikubali ndio aende kufanya nini? Anasema mzee, nilikuwa huko ughaibuni kule mikataba mizuri ya nini na nini, sasa mzee nakuomba kantilie saini waniletee. Hebu rais mwenye nchi yake naye anakwenda kwa rais mwingine. Sasa hebu nenda kanitilie sahihi waniletee, usipoweka waniletei. Ni kama vile vitabu vya zamani vya TANU. TANU. She, uliviona vitabu vya Darubini vile vya TANU? Kulikuwa kuna Nokoa. Nokoa Mnyampara hivi. Akiwa kwa Wanyampara wenzake, ye mkubwa anawasimamia wanalima, anaweza akaita mmoja akafuta viatu kwa Shati lake akamfutia viatu. Sasa wale watumwa ikifikia mchana wanalia njaa, ye pale anatembea hivi kwa watumwa wenzake, kamwambie bwana mkubwa, tuna njaa. Yeye sasa nokoa ndo anakwenda kwa mkubwa, na yeye akifika kwa mkubwa, yeye ndo anagaragara kifudifudi, anashika viatu mkubwa. Watumwa wanasema wana njaa. Sasa huku akitoka kwa watumwa, yeye mkubwa, kumbe na yeye ana bwana mwingine ndo mkubwa wao wote. Ndo mtu mmoja akasema mbwa wa mfalme naye huwa mfalme kwa mbwa wengine. A dog of the king is also a king to other dogs. All are dogs exceptional, huyu ni mbwa wa mfalme. Kwa Zanzibar imepoteza nguvu za kisiasa. BC Zanzibar haina tena nguvu ya kujilinda, imepoteza nguvu zake za ulinzi. Zanzibar haiwezi tena kujilinda. Mwaka 2000 na Shenge Juu ya kwanza, mwaka gani? 8 2009 na 10 ya kwanza na 8 tumemaliza Shenge Juu pale Ambasha pale Pemba. Malori yanatubeba kuturudisha mjini tujiandae na safari ya kuondoka. Kuna Mzanzibari hapa, kila nikitaja miji ya kwao unaona kabisa, nadhani kesho ataondoka yukurudi Zanzibar. Sasa malori yanatubeba pale. Vijana wale wa Zanzibar wakanipa heshima mimi, wakasema we kaa mbele, we ustadhi kaa mbele kwa dereva. Nikapita mbele kwa dereva. Lile tamasha tulikuwa na askari wa Field Force na wenyewe wamepiga kambi pale. Kwa hiyo ukija pale getini kuna hema la Field Force, tunalala na Field Force mpaka 10 hivi na machine gun. Tunaambiwa bwana, tunakuja kukulindeni. Pemba unamwacha kipole, mtu anaweza akampeleka kipole akamfunga mahala, akiona uvivu kumwendea anamwacha alale huko huko. Ah, mwacheni alale salama salmini. Pemba unaacha baskeli nje bila kuifunga, asubuhi unaikuta. Eti sisi tunalindwa, maana Pemba imechafuka sana. Sasa wewe tumia akili, wanakulinda wewe usidhurike, au wanakulinda wewe usiwadhuru? Sinaeleka vizuri bwana? Tumefunga kambi na askari wamefunga na wao kambi yao. Sasa askari mmoja aliyebakia mwisho, maana amri aliyopewa wasiondoke wote mpaka wahakikishe uwanja ule hauna Muislamu hata huyu. Kwa alibakia askari mmoja, akaambiwa bana, na wewe mheshimiwa kapande mbele. Mimi nikasogea katikati, akakaa dirishani, ana bunduki yake. Sasa watu wanapakia mizigo kwenye malori, wengine wanapanda. Akakasirika, sasa tunachelewa, hili lori litaondoka saa ngapi? Bwana wewe wa wapi? Sasa mimi Mkuria wa Msoma. Askari wa Kuria wako Zanzibar. Fanya fyo. Hawakupelekwa Zanzibar kuwalinda Wazanzibari, Wakuria wamepelekwa Zanzibar kuwachunga Wazanzibari wasiwadhuru Tanzania bara. Sinaeleka vizuri ba? Kisha Wazanzibari wameletwa huku.
Tunao Wazanzibari askari jeshi. Siku moja anatoka Unguja mjini na kwenda Bwejuu. Shehe anasikia raha sana. Na kwenda Bwejuu, kuna shule moja nzuri iko baharini Bwejuu. Ukitoka mjini kwenda Bwejuu unapita kwenye uwanja mkubwa mtupu. Sasa kuna alama tu za mafuvu, usitizame sashe saa 10 za mafuvu, lakini tahadhari unayopewa ni kwamba askari wanafanya mazoezi hapa, usipite kizembe. Na kweli tukakutana na askari wana bendera nyekundu. Dereva wetu kila akipunguza anaambiwa kwenda haraka, we haraka, wakulia watupu mpaka unafika Bwejuu, wakulia watupu wako pale. Wenyeji wanasema ndo hali yetu shehe, sisi wa visiwani, hii ndo hali yetu. Hawawezi kujilinda, wamepoteza uwezo wa kujilinda. Usalama wao uko bara. Sinaeleka vizuri eh? Wakifanya fyo wa bara wanafunguliwa, wako huko hivi ninavyosema, wako huko kwa jina la muungano, ulinzi muungano. Pametokea vurugu, ameenda Nchimbi, waziri wa mambo ya ndani, ameenda Saidi Mwema, ulinzi kwa jina la muungano. Wamepoteza uwezo wa kujilinda. D, C, D, D. Zanzibar imepoteza nguvu za kiuchumi. Haina tena nguvu za kiuchumi. Mwaka 1964 Mohamed Shamte aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar wakati wa mapinduzi, sikilizeni vizuri Waislamu, wakati wa mapinduzi yeye alitoroka akakimbia kwa meli. Meli ilielekea Dubai. Leo Waislamu wengi wanakwenda Dubai, na wakienda Dubai wanazubaa mji ulivyojengwa. Mwaka 64 Mohamed Shamte meli yake inatia gati Dubai, lakini mtumbwi ulitakiwa kwenda kumchukua kwenye meli umlete nchi kavu, kwa sababu Dubai mwaka 64 ilikuwa haina bandari. Hii Dubai unayoiona mwaka 64 ilikuwa haina bandari. Meli inasimama kule ndani, inaogopa mchanga. Sasa viboti ndiyo vinafata kuwaleta watu nchi kavu, vinamfata Mohamed Shamte kumleta nchi kavu. Mwaka 64 Dubai is not a city. Dubai sio mji, hauna bandari, hauna uwanja wa ndege, una uwanja wa ndege wa vumbi. 1964 Dubai. Nimeeleza vizuri eh? Kunafanyika mkutano Dubai, unakusanya nchi zile za United Arab Emirates, Dubai, Sharjah mpaka Qatar, Abu Dhabi.